Asifiwe sana. Kwa hiyo Farao ameota ndoto hiyo, hajaokoka, lakini alijua jambo hili lina maana. Hakuna mtu kwenye Biblia aliota ndoto akaona ni kitu cha mchezo. Sasa wewe unaota ndoto, wewe unanitazama unaota ndoto, na pengine ndoto zenyewe unazoota ni mbaya, lakini bado upo tu. Ni sawa na mfungwa anayelala gerezani. Una amani gani ya kulala usingizi, ya kulala ukiwa uko kwenye matatizo? Una amani gani ya kulala usingizi? Unaupata wapi usingizi na matatizo ulionayo na ndoto unaota kila siku? Mara leo unaota watu waliokufa, mara leo unaota wanakukimbiza, mara leo unaota umedumbukia shimoni, lakini bado unalala. Ndoto hizo zinakuja. Cha msingi uanze kuomba sasa. Kama hujaokoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuepushe na hatari zilizopo mbele zako unazoziona siku zote kwa njia ya ndoto. Na kuhakikishia kwamba kama huwa unaota ndoto, basi ujue ndoto hizo zipo. Ndoto hizo ni mazungumzo ambayo Mungu amekuletea kwamba jamani, mwanangu, kuna jambo fulani nataka kutokea. Sasa nakujulisha, ngoja nikuonyeshe. Mungu huwa anazungumza. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia watu ambao waliokolewa kwa kupitia njia ya ndoto. Watu ambao walitaka kuingia kwenye hatari, ila kwa kupitia njia ya ndoto Mungu akawanasua. Mungu anasema na wewe, lakini umesimama unabaki kusema ni ndoto. Tena ndoto zangu sisi kwetu tukiota ndoto zinatimia. Ni ndoto gani zinazotimia? Ni ndoto gani? Ndoto ya kujisikia kwamba nikiota ndoto inatimia. Au umeota ndoto nzuri imetimia, unamshukuru Mungu kwamba mimi nikiota ndoto huwa zinatimia. Ndoto za vifo, ndoto za ajali, ndio unajisifia kwa watu, nikiota ndoto mimi huwa zinatimia. Hizo sio za kujisifia. Hizo ni ndoto Mungu amekujulisha ili uombe ajali hizo zisitokee, ili uombe mabaya hayo yasitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafungua kwenye kitabu cha Mathayo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Mathayo. Najua wewe unaota ndoto. Labda nikwambie kitu kingine. Kama huoti ndoto, utakuwa na matatizo pia. Kama unaona hauoti ndoto, unalalaga unaamka, huotagi ndoto kabisa, bado pia una matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kuto kuota kwako ndoto haimaanishi mabaya au mazuri yako hayapo. Yapo, ila wewe hujayaona. Maanake anayeota ndoto ameona kesho. Anayeota ndoto anaona yajayo. Anayeota ndoto anajua litakaloendelea baadaye. Kama huoti ndoto, manake yale yapo ya baadaye yapo, ya kesho yapo, ila wewe haujui. Kwa kama ni mauti imetengenezwa, kama ni kifo cha biashara kimetengenezwa, kama ni kifo cha ndoa kimetengenezwa, kinatokea ghafla ukujua. Lakini ukiota ndoto kabla halijatokea hilo, unashangaa unaota kuna ugomvi kati ya wewe na mkeo, unaota kuna ugomvi kati ya wewe na mumeo, unaota kuna vurugu zimetokea, kuna majambazi yametokea, wameiba ofisini. Unapoota hujaibiwa bado. Mungu anakuonyesha jambo litakalokuja baadaye. Kwa unaanza kuomba kukataa kuibiwa, unaanza kuomba kukataa kuharibikiwa kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu na Yusufu walikuwa ni wachumba, na kabla hawajakutana kimwili, Mariamu akaonekana ana mimba. Na Yusufu, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 19 anasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu mwenye haki, mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa hapa tunaona ndoa hii ilikuwa imeshaharibika. Hapa tunaona uchumba huu ulikuwa umeshakufa. Uchumba ulikuwa umekufa kabisa. Uchumba huu ulikuwa haupo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu wenye haki. Hawa ni watu ambao wanampenda Mungu. Alafu ghafla ni wachumba, ghafla anashangaa mchumba wake ambaye anatarajia kumwoa, Mchumba huyo ni mjamzito. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki, akasema namwacha moyoni mwangu. Moyoni mwangu naamua tu kumwacha. Simwambii chochote ila namwacha moyoni. Simwaibishi ila namwacha. Sasa alipokuwa akifikiri hayo, alipolala usiku, Biblia inasema malaika akamjia kwa njia ya ndoto. Tunaanza kuona ndoto inaokoa uchumba hapa. Tunaanza kuona ndoto inaokoa ndoa hapa. Ndoto inaokoa ndoa. Ndoa hii ilikuwa imekufa. Hata ingetokea leo kwako, ndoa hii inakuwa imeshakufa. Tena wewe hata angekuambia kwamba mimba hiyo ya mke wako alionani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bado usingeelewa. Usingeelewa. Yaani wewe hata malaika akikutokea kwambia mke wako hiyo mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hutaelewa wewe, hutaelewa. Huwezi kuelewa. Lakini Yusufu akajiwa katika ndoto. Alikuwa tayari ameshachukua maamuzi ya kuacha. Kumbe ndoto inaweza kukuonya kwenye maamuzi unayotaka kuchukua. Mungu akakuonyesha kwa njia ya ndoto, usifanye hivyo, fanya hivi. Kwa njia ya ndoto. Anaweza kusema nawe kwa njia ya ndoto. Akamwambia usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anamwambia haya katika ndoto. Je, ni wangapi leo Mungu amesema na nyinyi kwenye ndoto? Na mkuwa mkipuuza? Na baada ya Mungu kuwa amesema na nyinyi, mnakuwa mnapuuzia, mambo yanatokea. Mungu anakuonyesha. Anakuonyesha unasafiri, unaendelea, unaelekea sehemu fulani, mara gari inapata ajali. Ukija kushtuka kumbe uko kwenye ndoto. Unasema sasa nimeota ndoto mbaya. Lakini sio ndoto mbaya, ni mazungumzo Mungu alikuwa anakuonyesha kitu kitakachokuja kutokea baadaye. Ila wewe umepuuzia. Umeona ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ndoa ya mtu inaponywa. Ilikuwa imeshaondoka hii. Ilikuwa ndoa hii imeshakufa. Sasa huwezi kumwambia mtu kwamba tulikuwa wachumba, wewe una mimba. Hata Mariamu yenyewe anasema mimba hii, angesema yeye Mariamu, mimba hii nilionayo mume wangu usiniache, mimba hii ni ya Roho Mtakatifu. Yusufu labda angesema niletee huyo Roho Mtakatifu nimuone. Lakini kwa kuwa ni Mungu mwenyewe amekuja kwa njia ya ndoto, Yusufu alielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alielewa kwa sababu Mungu amemjia kwenye ndoto, anazungumza naye. Utaona sio mara moja kwenye ile Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili na ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto. Herode anamtafuta mtoto amwangamize. Hajamwambia Yusufu kwamba namtafuta huyo mtoto nimwangamize. Yusufu hana habari, anaendelea na maisha. Kumbe kuna mipango inapangwa kwa siri ya kumwangamiza mtoto. Sasa Yusufu anapokuwa amelala usiku, bila malaika akamtokea kwenye ndoto, anamwambia ondoka. Ndoto inaweza kukuokoa kutoka kwenye hatari, kukupeleka kwenye baraka. Ndoto inaweza kukuhamisha kutoka kwenye majanga ukaingia kwenye neema. Anasema kwamba ondoka umchukue mtoto wako. Ni jambo limepangwa kwa siri la kumwangamiza mtoto, limepangwa kwa siri. Lakini utaona baadaye tena anatokewa na malaika tena kwa njia ya ndoto, anamwambia mchukue mtoto tena, mrudi sasa, mrudi sasa, maana aliyemtafuta mtoto amekufa. Ni katika ndoto. Mungu anaweza kuonyesha mema kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza kuonyesha mambo mabaya kwa njia ya ndoto. Akuonyeshi mambo mabaya ili akupate, anakuonyesha mambo mabaya mapema kabla hajatokea, ili ikiwezekana umuombe Mungu aliondoe hilo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa tukiota ndoto. Nataka nikwambie, mimi nafurahi. Mimi hata nikiota jambo baya, namshukuru Mungu. Asante, nimejua. Nimejua kumbe kuna mabaya haya. Kumbe wamekaa kikao hiki. Kumbe wananiwazia hivi. Naanza kumwomba Mungu anisaidie sasa kutoka kwenye jambo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimekwambia hata kama hauoti ndoto, hata kama hauoti ndoto, haimaanishi mabaya au mazuri hayapo mbele yako. Yapo, ila wewe hujui.
Unakumbuka Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu Yesu alianza kulia. Anaulilia mji wa Yerusalemu. Sasa alipofika Yerusalemu alikuta Yerusalemu wanashangilia. Yerusalemu wana amani. Yerusalemu wako salama. Lakini Yesu kwa jicho lake la namna ya rohoni alipokuwa anaona, alikuwa anaona kuna maangamizi yanakuja kutokea pale Yerusalemu. Na Yesu akawa analia. Sasa watu wanamshangaa, analia nini huyu? Mbona hapa pako vizuri, mbona pako salama? Kwa namna roho, kwa namna ya mwilini mnaona ni salama. Kwa namna ya mwilini unaona biashara inachanua, inaenda vizuri. Lakini kuna mipango ya gizani inakuwa imepangwa ili kukuharibia. Kuna mipango ya kishetani inakuwa imepangwa ili kuharibu biashara, ili kuharibu ndoa yako, ili kuharibu wokovu wako, ili kuharibu kanisa. Mipango inakuwa imepangwa gizani. Sasa kwa namna rohoni inaonekana Yesu aliona mji wa Yerusalemu. Kwa namna rohoni alikuwa anaona. Anajua kabisa, anasema Yerusalemu, laiti ungelijua ya kupasayo amani, lakini sasa kwako yamefichwa. Kwa manake unaweza ukawa wewe uoti ndoto, manake yamefichwa kwako. Yesu anasema adui zako watakujia siku usiyoidhani, siku usiyoijua, kwa ghafla, yani watakuangukia kwa ghafla. Nini ghafla? Hukuona. Lakini Mungu kabla hajaruhusu jambo baya kutokea, Mungu kabla hajaruhusu kitu kibaya kikupate au kitu kizuri kikupate, wakati mwingine Mungu anaanza kutanguliza picha. Unaanza kuona picha kwenye ndoto. Unaanza kuona kitu kwenye ndoto. Ukiona kitu manake kuna jambo linafuata. Ninakuombea wewe sasa katika jina la Yesu, unayeota ndoto mara nyingi, ndoto za kukimbizwa, ndoto mbaya, ninazifuta kwenye ulimwengu roho. Ninafuta mabaya unayoona kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto za aina nyingi, ndoto za aina nyingi. Kwenye Biblia sehemu moja tu kwenye kitabu kile cha Mhubiri, ile sura ya 5 mstari wa 3, Biblia ndio inasema kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli za mchana ambazo anafanya mtu mchana. Yaani mambo unayofanya mchana, mambo unayotenda mchana yanajirudia wakati wa usiku. Lakini mara nyingi sana ndoto ni Mungu amekuwa akizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto anakuwa ni Mungu mwenyewe anazungumza. Kwa mfano kitabu kile cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli. Kitabu kile cha Yoeli. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili mstari ule wa 28. Biblia inasema, itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu uone. Ni mapenzi ya Mungu uone jambo kabla halijatokea. Ni mapenzi ya Mungu uote ndoto. Sasa kama uote ndoto una matatizo. Kama uoti ndoto utakuwa na matatizo. Maana yake jambo linaweza kujia kwa ghafla. Jambo jema au jambo baya linaweza kuja kwa ghafla. Lakini ukiota ndoto maana yake unajulishwa yajayo. Unayajua yajayo. Amen. Watu wengi kwenye Biblia walioota ndoto walichukua hatua hapo hapo. Wengine hawakulala. Wengine usingizi uliwatoka. Tunaona kwenye Biblia Mfalme Nebukadneza alipokuwa ameota ndoto. Alipokuwa ameota ndoto, akasema wamjulishe wachawi wenye akili, wamjulishe ndoto aliyoiota. Na wasipomjulisha watakatwa, watauawa. Sasa unaanza kuna mtu kuota ndoto tu mpaka auwe watu. Ndoto ina maana sana. Unapoota ndoto ina maana sana. Na ndio maana karibia watu wote wanaota ndoto. Kwa Mungu ana ubaguzi, huwa anasema na kila mmoja. Ana ubaguzi Mungu. Ila kwenye kuleta ufumbuzi sasa wa tatizo utamhitaji wewe, utamhitaji. Ila kukuonyesha jambo atakuonyesha. Ila unataka msaada lazima umfuate. Lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Biblia kama hujamwamini Yesu haikuhusu. Biblia inakutaka uwe mwana. Ndio Biblia hii ni katiba ya ufalme wa mbinguni.
Kwa itakuwa haikuhusu kama hujamwamini Yesu, kama haujaokoka. Kwa hiyo ahadi zilizoandikwa kwenye Biblia zikuhusu na wewe. Ili zikuhusu na wewe, lazima uwe ndani. Uwe ndani ya neno hili. Lazima uwe ndani ya wokovu. Neno hili linakuwa na kuhusu. Sasa huwezi ukawa uko nje ya wokovu. Nje, yani hujamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Alafu unamdai huyo Yesu akupe haki, akupe vitu vya kwake. Njoo kwenye ufalme wake. Kaa kwenye ufalme wake. Njoo shika mila zilizopo ndani ya ufalme. Shika katiba ya ufalme, shika sheria iliyopo kwenye neno la Mungu. Sio unaishi maisha unayojua wewe. Ndio maana unaota ndoto na mabaya yanatokea vile vile, unaishia kujisifia. Ingia ndani ya neno ili ahadi zilizoandikwa kwenye Biblia, unapoishika sheria ambayo imeandikwa kwenye Biblia, unaposhika sheria ya Mungu, unaiishi sheria ya Mungu, ahadi zilizoandikwa kwenye Biblia zinakuhusu. Unapokuwa nje ya neno la Mungu, mambo ya kwenye Biblia humo hayakuhusu. Unapokuwa mzinzi, unapokuwa muasherati, unapokuwa mtenda dhambi, unapokuwa mtu muovu, unapenda mambo mabaya, unapenda mambo ya dunia hii, alafu bado unamtaka Mungu aliandika sheria zake kwenye Biblia akusaidie, anakusaidiaje? Uko nje ya neno, anakusaidiaje? Uko nje ya neno lake. Leo ukaibe, kesho uje kumwomba Mungu huyu huyu kwenye Biblia hii. Biblia hii haikuhusu kama hujamwamini Yesu Kristo. Msaada ambao nataka nikupe ni kwamba umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo ambapo sasa kama unaota mambo mabaya, kama unaota ndoto nzuri, ili ndoto nzuri zitimie, ni lazima ukae sawasawa na Mungu. Maandiko yanatuambia kabisa Yusufu alikuwa ni mwota ndoto, na alipoota ndoto yake ya kwanza alisimama katika wokovu. Alisimama akiwa anamtumaini Mungu. Hata yule mwanamke alipokuwa anamwambia njoo ulale na mimi, Yusufu alikataa. Lengo lake Yusufu ni kumpenda Mungu kwanza na kutunza ndoto yake isipotee. Kwa unaweza kuwa na ndoto nzuri ikapotea kwa sababu ya tabia, mwenendo wako, maisha yako unayoishi sio ya wokovu, hayampendezi Mungu. Ili ndoto yako iendelee kulindwa na Mungu, kama ni ndoto njema iendelee kutunzwa na Mungu, unahitaji wewe ukae katika Mungu, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa Mungu atakulindiaje wewe uko nje ya wokovu? Wewe uko vilabuni, unakunywa pombe, unavaa nguo milegezo, unavaa nguo nusu uchi, huku unamwomba Mungu huyu huyu. Nakwambia Mungu wa kwenye Biblia hii hakuhusu. Hakuhusu. Ukitaka uzirithi ahadi zilizoandikwa kwenye Biblia hii, ni lazima uje uwe mmojawapo ambaye anashika sheria, anaziishi sheria, anayaishi maagizo yaliyoandikwa kwenye neno la Mungu, yani Biblia. Kama uko nje, haya yote yaliyoandikwa kwenye Biblia hayakuhusu. Njoo ndani, ingia ndani. Ndio maana maandiko yanasema kabisa, unapookoka unahamishwa. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai 1 mstari wa 15 anasema kwamba naye alituhamisha kutoka nguvu za giza. Unapookoka Yesu anakuhamisha kutoka kutawaliwa na mizimu, kutoka kutawaliwa na wachawi, kutoka kutawaliwa na nguvu za giza. Yesu anakuhamisha, anakuingiza kwenye ufalme wake. Humo kwenye ufalme wake kuna walinzi wa ufalme. Humo kwenye ufalme wake kuna mila na tamaduni za ufalme wa mbinguni ambao ndio tunakuwa tunauishi. Kwenye huo ufalme wa Mungu ni mwiko kuzini, ni mwiko kutenda dhambi, mwiko kudanganya kwenye huo ufalme. Sasa wewe uko nje ya ufalme, unamtaka Mungu akusaidie, huku ufanye mapenzi ya duniani, huku huje kwa Mungu. Unajifurahisha maini yako bure, unajifurahisha moyo wako bure, lakini unataka msaada. Unataka msaada wa Mungu wa kweli, Mungu awezaye kuokoa, Mungu mwenye nguvu. Unataka msaada wake, ni lazima usalende, ni lazima useme mimi Yesu niko tayari. Hapo utaona Mungu anafanya. Watu wengi wanasema Mungu hayupo, Mungu ita tu, lakini tunaenda tu kutimiza wajibu kusali. Mungu yupo. Ni wewe hauna Mungu wewe kwa sababu ya matendo yako na tabia zako, mwenendo wako, wewe hauna Mungu. Ila nakuhakikishia Mungu yupo. Kaa kwenye neno, ishi kwenye neno, utauona ukuu wa Mungu. Mungu yupo. Sasa puuzia ndoto. Na hata usipopuuzia, kama hauishi sawa sawa na neno la Mungu, tunakusaidiaje? Ndio nakutaka. Mkubali Yesu.
Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Yaani tumepewa uwezo, ni nguvu ya kufanyika kuwa wana. Tunakuwa wana wa Mungu. Tunaishi sawa sawa na Mungu anavyotaka. Tunafanya sawa sawa na Mungu anavyotaka. Ina maana Mungu mwenyewe sasa na sisi, Mungu ni baba, sisi ni wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njoo uwe mwana, hakuna kazi ngumu huku. Hakuna shughuli watu wanadanganywa, huwezi kuokoka ukiwa bado ni kijana, usubiri uzeeke. Mungu naye hataki mapoza. Mungu anataka ukiwa kijana hivyo hivyo umtumikie Mungu. Ukiwa na umri wako hivyo hivyo, usisubiri kuzeeka. Njoo tuingie kwenye ufalme. Humu kwenye ufalme ndio tunayo mamlaka ya kupangua mabaya yaliyopangwa. Ina maana nikiota ndoto leo, nimeota ndoto usiku, sijui nimepanda gari, sijui kuna ajali imetokea, naingia kwa sababu niko ndani ya ufalme wa Mungu, naanza kutumia mamlaka. Sababu Biblia inanihusu. Inanihusu mimi ambaye nimeokoka. Inanihusu mimi ambaye nime tayari kufanya agano na Mungu kwa kupitia neno lake. Nimekubali kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inanihusu mimi. Hata andiko lilosema kwamba nitakupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme, lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni imefungwa. Maandiko haya yananihusu mimi. Hayakuhusu wewe ambaye uko kilabuni huko. Hayakuhusu wewe unayezini huko. Yanamuhusu mtu ambaye amekubali kuishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unataka Biblia, ahadi zilizoandikwa kwenye Biblia zikuhusu. Maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako ili kukuhukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huwezi kuhukumu ukiwa huko nje, njoo ndani. Ndio tuwahukumu watu wanaopanga ufe, wanaopanga uharibikiwe, wanaopanga biashara iharibike. Tuwahukumu hao kuwa wamekosea. Sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hao ambao wanapanga kwamba sasa hivi labda mchungaji huyu Francis afe, mchungaji Francis huyu tumuue, mchungaji huyu tumpakazie kitu fulani. Hiyo silaha mnaokuwa mnaipanga kwenye ulimwengu wa roho, mimi niko ndani ya ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa Mungu. Kwa kila silaha mnaoipanga juu yangu haitafanikiwa. Kwanza na ihukumu kuwa mmekosea. Na nikisema mmekosea, mnakuwa mmekosea kweli, kwa sababu niko ndani ya ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye umekwenda sambamba na mimi kwa kupitia neno hili. Neno hili linaweza kukubadilisha ukiwa tayari kubadilika. Neno hili linaweza kukuokoa ukiwa tayari kuokolewa. Unaweza fuatisha maneno haya sasa. Kama uko tayari kumpokea Yesu, ili uingie ndani ya ufalme. Yesu awe baba kwako na wewe uwe mwana. Unaweza kunifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Ninatubu dhambi zangu leo. Yesu, nakuamini. Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kwa sala hiyo fupi umempokea Bwana Yesu. Unaweza ukatafuta kanisa lolote ambalo wanaabudu katika roho na kweli, mahali ambapo wanaamini ujazo wa Roho Mtakatifu, mahali ambapo wanampenda Yesu, unaweza ukasali hapo. Mungu akubariki sana. Nitakujia tena wakati mwingine, Mungu akinivuvia kusema na wewe. Utanipata kwa namba ya 0765 91 98 90. Ubarikiwe sana. Mungu akuhamishe kutoka kwenye mabaya akupeleke kwenye mema yako. Karibu Yesu. Amen.
Maishani mwako siku zote,